Tumechoka kufika pale, unafungua mradi, rais inabidi ndio asimame sasa akahesabu matofali na mabati, aone kwamba hiyo thamani inaendana kweli na pesa iliyotajwa hiyo. Sasa Rais marehemu aliyeondoka, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa na huo ujuzi wa kwenda na kuhesabu mabati 1 2 3 4, matofali 1 2 3 4, na nini kingine kimetiwa, haifiki hii pesa iliyotajwa hapa. Rais, mimi sina huo ujuzi. Mimi ujuzi wangu ni magrafi ya uchumi, nenda shuka rudi nenda hivyo, ndio ujuzi wangu, si ujuzi wa kuhesabu construction engineering, huko sio kwangu.
Imeandikwa, aliye mwaminifu katika jambo lililo dogo, hata kubwa ataweza kuwa mwaminifu. Kwa nini tusiseme umeshindwa kuiongoza nchi ikiwa ripoti ya CAG haijachukuliwa hatua? Wezi wa mabilioni umewambia watajwe hadharani tu ili waone aibu, na bado mnatuambia ni mali za Watanganyika.
Nchi zilizoendelea
kuwafungulia kesi za uhaini wezi wa mali za umma na kuzitaifisha. Oh, mali zao ndiye wanaokemea dhuluma, ndo mmewafungulia kesi za uhaini. Ikiwa unajiita ni kiongozi, tunakwambia, tunakuagiza tukisema we haufai kuwa kiongozi wetu. Tunataka kiongozi anayejua chanzo cha maumivu yetu. Tuna madini, mbuga za wanyama, kesi cha ajabu tunayo. Miraa tunauziwa bei juu, ni nani ananufaika kwa vitu kupandishiwa bei? Sisi masikini hao CCM mtandao waliomteka Polepole ni akina nani na kwa nini habari yake isijadiliwe? Uongozi wa sasa unapiganiwa, si kuchaguliwa tena. Angela Kizigha, kwa nini tena kumtea kuwa mbunge? Je, sio upigaji?
Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa?
Ah, kiongozi mwenye akili anakubali maonyo, bali mpumbavu huvimbisha likichwa na kuteka wanaomkosoa. Mungu mwenyewe hataki tumwogope. Wewe ni nani mpaka tukuogope? Mali za Tanganyika kwa nini zako wewe? Mkope nyie, tulipe sisi kwa tozo, na tulazimisha tukae kimya huku tukiumia mioyoni. Bado najiuliza kuhusu Oktoba 29 na mkaitangaza mlishinda kwa asilimia kubwa. Hizo kula ni nani aliyepiga? Na ndugu zetu waliotekwa mmejisahaulisha. Masema watu walioandamana walichochewa na watu kutoka nje ya nchi. Kama kweli mnapendwa, kwa nini wananchi waliwasikiliza watu wa nje? Mimi naongea hata nikipotezwa, najua sauti yangu bado itazimishwa. Oh,
Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi? Mbona hamtaki kushauriwa wala
Maneno yako yamekuwa magumu zidi yetu, kusema wewe hawezi kupangiwa na watu. Basi jiongoze mwenyewe, usitutumie machawa, tuambie tukusikilize wewe. Kama kweli ni kiongozi wetu, ungetuheshimu na kutusikiliza na sisi. Kujita kiongozi ni kusikiliza maoni. Sulemani alisema pasipo mashauri taifa huangamia. Unasema wewe hawezi kusimamia kama Magufuli. Kwa nini utangazwe wewe ndo umeufanya kazi kubwa kuliko yeye? Hii ni kufuru na kutuona Watanganyika hatuna akili.
Ni nani aliyewachagua muwe viongozi?
Oh,
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa?
oh,
Ni nani aliyewachagua muwe viongozi?
oh.
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi?
Oh.
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa?
Kwa nini usijiuzulu? Wenda utapata hata kuheshimiwa. Yesu aliwahi kusema itakufaidia nini kupata ulimwengu wote unatapata hasara ya nafsi yako? Je, ukitenda vyema hautapata kibali? Zanzibar wanapata pensheni na vitu havijapanda bei, la Tanganyika ndo mmetuona ni ukanda wa mataila. Mimi nawakumbusha uongozi haudumu milele. Wote mnaonufaika na dhuluma, wakati wenu utafika. Mtafungwa, wengine mtanyongwa, imeandikwa, auaye kwa upanga atakufa kwa huo, na akipandacho mtu lazima atakivuna. Oh.
Aliyewachagua muwe viongozi?
Oh, oh,
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa?
oh,
Aliyewachagua muwe viongozi?
oh, eh.
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa? Ni nani aliyewachagua muwe viongozi?
Oh.
Mbona hamtaki kushauriwa wala kuonywa?
Hakuna lisilo na mwisho, na mwisho iba sana mali za umma. Hakuna lisilo na mwisho, na mwisho huwa na kuteka wanaokukosoa. Hakuna lisilo na mwisho, na mwisho mtalipa ninyi na vizazi vyenu. Hakuna lisilo na mwisho, na mwisho. Mwogopeni Mungu na teknolojia.